Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Robert Ingersoll, mwanasheria lakini pia mwandishi nguli kutokea nchini Marekani, ana usemi wake ambao umekuwa maarufu sana, unasema we rise by lifting others. Sisi Yuboxtv tumeamua kuja na kitu kinaitwa Fikra Chanya, tukiamini kwamba vijana wote, harakati zote za vijana tunazikutanisha mahali hapa ili tuweze kushikana, kwa sababu tunaamini mafanikio ya kijana yapo kwa kijana mwenzake, hivyo tunaishi kwa kushikamana. Mimi naitwa Cindy Gagna, Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv, hapa YouTube tunafahamika kama Yuboxtv. Moja kwa moja leo Yuboxtv tumeamua kumtembelea kijana machachari sana kutokea jijini Mwanza. Watu wanamfahamu kama Ximon, lakini pia kule Instagram anafahamika kama XO. Tutapiga naye story nyingi sana ili aweze kutuelezea harakati zake, lakini pia na shughuli zake ambazo anazifanya.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Mambo ni aje?
Shwari kabisa.
Mzima?
Fresh sana.
Uko poa? Mishe zinaendaje?
Kama kawaida tunapambana.
Sawa. Unajua kuna XO alafu pia kuna Ximon Outfit.
Yeah.
XO ni kifupi cha Ximon Outfit au ni kitu kingine?
Yeah, exactly. Yani Ximon Outfit ni XO ni kifupi cha Ximon Outfit, maana natumia Simon ya X, kwa ni X kwa maana Simon, O ni outfit.
Sema ndugu yangu, miwani mingi, cheni nyingi, yani kila mahali, kila mahali. Siri yake ni nini?
Hii tunamaanisha kuvaa kupendeza, tunavaa vitu OG, vitu brand tu. Kama unavyoona miwani, nimevaa miwani ya LV, ni miwani original kabisa. Yeah. Kwa
Ambayo hiyo kwa haraka haraka tunauza bei gani?
hapa nauza shilingi 50,000 tu.
Oho, kumbe ni bei affordable. Tofauti ya hiyo miwani yako na ile miwani ambayo mimi naweza nikapisha nayo njiani nikanunua kwa shilingi 5,000, 10,000 ni kitu gani?
Hii ni brand na inavaliwa dunia nzima, wamevaa kina Davido, wasanii wengi wamevaa, inavaliwa duniani kote. Kwa hiyo ni miwani ambayo ni brand sana. Ndio tofauti na miwani mingine ya unakutana nao huko mtaani. Yeah.
Nilikuwa nataka nikuulize hivyo kwa sababu natamani kujua tofauti yako wewe Ximon Outfit na wauzaji wa nguo wengine ambao wanafanya kazi kama wewe ni kitu gani?
Nahisi tofauti uliopo mkubwa kwamba ni sababu ya kwanza nahisi ni kwa sababu nafanya kitu ambacho nakipenda. Yaani nguo ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu nakipenda, kwa nakifanya kwa utofauti zaidi kwamba ni kitu ambacho nakipenda, kwa unafanya bila kuchoka na kila siku unajikuta unapenda kufanya kitu kile. Kwa sababu mimi naleta mzigo kila siku, najaribu kuleta vitu brand kwa wakati na kwa muda. Naleta vitu ambavyo ni original, vitu ambavyo ni brand, ambavyo ni trending fashion. Nahisi ndio tofauti wangu na wauzaji wengine.
Sawa, unasema kwamba uuzaji wa nguo ni kitu ambacho unakipenda. Pengine kwa mtu ambaye hakufahamu lakini anatamani leo kukufahamu kupitia Yuboxtv, umeanza kuuza nguo ukiwa na umri gani au miaka mingapi umeanza kuuza nguo
Yeah. Mimi nimeanza kuuza nguo mwaka 2020. Yeah, ndo nimeanza kuuza nguo, tumeanza.
rasmi?
Yeah. Japo nilianza kama March, nilikuwa natembeza ya. Nilikuwa natembeza pia nilikuwa nauza online kwa wale watumiaji wa Instagram ya. Kwa hiyo nilikuwa natumia kwa nilikuwa kuuza kwa design hiyo.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Yeah.
Unajua vijana wengi sana tunamiliki smartphone alafu pengine hatujui umuhimu wa smartphone zaidi ya kuingia tukasoma udaku, tukafanya hiki, tukafanya hiki. Kitu gani ambacho kilikusukuma wewe ukaamua kuanzisha biashara yako ya online?
Ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda na nilishindwa naanza, yani nashindwa naanza vipi, sina uwezo wa kumiliki duka, sina uwezo wa kumiliki frame, kwa hiyo nilijikuta nikatafuta ni mbinu ambayo ni rahisi zaidi, niona nitumie Instagram kwa sababu pia ina watumiaji wengi na vijana wengi wanaotumia Instagram wanapenda kuvaa. Kwa hiyo ikabidi nianze kwa namna hiyo, nikawa na post Instagram na post WhatsApp status, so watu wana view, wakipenda wanauliza uko wapi na wapelekea walipo. Hivyo pia nilikuwa natembeza, kwa hiyo nilitumia njia hiyo kwa kuanza.
Mimi natamani sana tujikite hapo kwa online kwa sababu pengine tofauti yako wewe na wauzaji wa nguo wengine ni hapo tu kwenye online. Lakini pia online ndio sehemu ambayo wauzaji wengi sasa hivi wa nguo wanapatikana, vijana wengi tumejikita huko.
Yeah.
Yani ilikuwaje kuwaje hadi ukasema sasa hivi rasmi naanza kuingia online? Kwa sababu sio kwamba eti tu umelala umeamka ukaamua tu kuanza kupost. Hebu tuambie vizuri hapo, hebu tuambie vizuri. Ili hata kijana ambaye yuko nyumbani anamiliki smartphone, anatamani sana kufanya hii biashara ya nguo au biashara ya chakula, aone fursa kwenye simu yake hasa hasa kwenye online ili aweze kuanzisha hiyo biashara.
Yeah.
Hebu tupatie hapo, ulianzaje anzaje?
Unajua sasa hivi issue ni moja, yani kama biashara yako haipo kwenye upande wa online, it means uko nje ya biashara, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinaenda kwa yani social media imetake over kila kitu. Ili ufanye biashara lazima uwe mtandaoni. Kwa watu wengi wanaspend muda mwingi, kila mtu sasa hivi anatumia smartphone. Kwa watu wengi wanaspend muda mwingi online, nikaona kwamba hapa naweza nikapata wateja wengi tofauti na mtaani. Kuna watu wengine wapo ndani lakini wako wanatumia simu, wako Instagram, wako muda wote online. So Nikaona kama pale ndo fursa moja wapo ya kupata hata watu ambao wako busy makazini, hawana muda ambao wako mtaani, kwa hiyo unaweza kupata kupitia simu. Kwa hivyo, kwa nianza kupambana nikapata wateja simu mbalimbali, nikawa natumia mzigo. Pia hapa pa Mwanza nikawa napelekea popote pale alipo. Nilikuwa nafanya delivery.
Sawa, nguo ambazo ulikuwa unazitembeza ndio hizo hizo nguo ambazo pia ulikuwa unafanya delivery kwa watu wengine, au ulikuwa una kitu tofauti kwamba labda umeenda kwa wale watu ambao wanauza nguo, wanauza nguo za jumla, unachukua nguo hii unaiposti kwako, alafu mtu akihitaji wewe unaenda kununua, au ilikuwaje?
Mimi nilikuwa najaribu kuingia kwenye page za watu ambao wanauza nguo nzuri. Nilikuwa na screenshot then na post status na Instagram. So mtu akipenda anani DM. Kuna ambao alikuwa analipia moja kwa moja naagizia nawaletea, au kuna mwingine ambaye anatoa order nilikuwa naagiza kutoka Dar namletea huko. Sio kama nilikuwa nanunua, nilikuwa naagiza kutoka Dar moja kwa moja. Ila nilikuwa na post picha nguo kabla ikiwa sina nguo ya.
Yaani huna nguo, huna kila kitu, yani wewe na simu yako unafanya hiyo kitu.
Na post. Yeah. Yeah. Kuna watu walizipenda sana kwa sababu wanahitaji, kwa naagizia nawaletea.
Ilishawahi kukukuta umechukua nguo uka screenshot alafu umeiweka kwako, mteja ameitaka, unaenda kutaka kwenda kuoda, alafu mtu anakuambia nguo imeisha na hela ushapokea?
Yeah, imetokea mara nyingi sana mtu anakuambia nguo zimeisha au labda mteja anavaa size ndogo unakuta imebakia size kubwa. Hicho pia ni kipengele. Kwa hiyo inabidi utumie na nguvu ya na akili mshawishi mteja apende nguo nyingine. Inatokea, si unajua nguo nzuri sometimes huwaga hazikai, zinawahi kuisha. Kwa hiyo inatokea sometimes. Sema inabidi umshauri mteja next time kutokea mzigo mwingine anabidi anachukua kwa wakati, au sometimes unachukua wewe kama zinakopo za akiba ili usije ukakosanisha na wateja wako. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kufanya hivyo.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Ewe kijana ambaye umekaa nyumbani, hujui wapi unaweza ukapata mtaji, lakini unamiliki smartphone yako, chukua hii kutoka kwa Ximon Outfit. Anakuambia yeye alikuwa anaingia Instagram, anaona nguo, ana screenshot, anaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia anaiposti WhatsApp, anapata wateja. Leo hii Ximon Outfit wa mwaka 2020 sio huyu wa mwaka 2022. Unajua Ximon, mimi nimekufahamu kupitia Instagram, lakini nimekufahamu kwamba hakuna msanii anayekuja Mwanza haumvalishi nguo. Unajua hiyo connection hapo sio kitu kidogo. Unajua kuwavalisha wasanii sio kitu kidogo, kumvalisha mtu kama Barnaba sio kitu kidogo. Hiyo connection hapo uliipataje?
Na nahisi tunatumia sana Instagram kwa sometimes una DM unabeba na mimi na kazi, kuna show Mwanza unamtumia sample baadhi ya nguo, au anaweza akaview page yako akaona kazi, akilizia akifika Mwanza anakucheki then unampelekea unafanya kazi.
Msanii wa kwanza kukufungulia njia ya kuanza kuvalisha wasanii wengine, kwa sababu unajua kila mtu huwa anaangalia kwa kuamini kwamba labda mimi nimeshamvalisha mtu huyu, wengine wote wakaanza kuja. Pengine ni msanii wa kwanza kukufungulia njia zako za kuanza kuwavalisha wasanii wengi wanaokuja Mwanza ni nani?
Kwa wasanii nahisi nianza na Barnaba, ila kabla msanii nianza na DJ .OMMY Crazy. Yeah, kwa nianza nao, baadaye akafuata kina Country Boy, Young Lunya, kina Billnass, wengi tu akina Mario, Kusah. Wasanii ni wengi sana, Mr. Blue, wengi sana, list ni ndefu kidogo. Yeah.
Unajua kuna ile kwamba akishakuwa msanii anakuwa mtu fulani wa kukunja sana. Pengine hao wasanii kuna muda huwa wana kurecommend kwamba ukienda Mwanza ukitaka kuvaa nenda kwa mtu fulani, au ndio ile wanakunja kwamba shanivalisha mimi inatosha basi.
No, sio watu wa kukunja. Sema ndio hivyo, akitaka kuja unaweza ukashare na msanii anayekuja au ukashare labda na msanii ambaye ushafanya naye kazi. Kwa mfano ukashare na Barnaba kwamba kuna msanii fulani anakuja, anaweza kwambia okay, poa, ngoja ni connect. Kuna baadhi ya wasanii wako peace sana, wana connect tu fresh, unafanya kazi na msanii mwingine anakuja pia anavaa kwako. Kwa hiyo mwanzo wa msanii mmoja unapata pia msanii mwingine. Kwa ndio.
Sawa, kama kijana ambaye sasa hivi umeamua sio sana kujikita, yani unajikita sana online lakini ukiwa tayari na ofisi yako, pengine kuna changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto kwenye upande wa biashara zipo tena kwa sisi ambao tunaagiza mzigo da, sometimes unaweza changamoto za kazi, lakini sometimes unaweza ukaletewa nguo yani kwenye picha uko na hivi then ikaja ikawa tofauti, au zikaja zikawa size ndogo sana kiasi kwamba hata yani inabidi uvalishe watoto, zinakuwa ndogo, au labda quality yake inakuwa nyepesi sana, na ukijikuta umesha base kama unauza vitu brand tu, so sometimes unaamua tu uwagawie watu kwa sababu huwezi kuuza, kwa sababu ni yani ni visize vidogo au zinakuwa material zake sio nzuri. Changamoto pia zipo kama hizo, kwa tunapambana nazo.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Sawa, brand ya miwani tushaiona. Hebu vua kwanza miwani afu ili tuone tunaongea na mtu gani, au unasemaje?
Yeah.
Aha, sawa.
Na
Kwa hiyo changamoto ambayo unaiona, kitu gani ambacho wewe umeplan kukifanya ili uweze kutatua hiyo changamoto kwako wewe, lakini pia kwa watu wengine ambao pengine wanatamani kuwa wanafanya hiyo biashara alafu wanawaza Nikiagiza mzigo da itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa vile. Yaani wewe plani yako kupitia changamoto, kwa sababu wanasema popote palipo na changamoto ndo fursa yenyewe inapokuja kuibuka. Kwa changamoto hiyo ambayo wewe unaipata, unaagiza mzigo A unakuja B, rangi ya njano inakuja rangi ya pinki. Pengine hapo umeona fursa gani katika hilo?
Mwanzoni ndio ilikuwa inanisumbua sana, lakini kwa sasa hivi nishajuana na watu kiundani zaidi, lakini pia kwa ambaye anataka kuanza, maybe unaweza kutumia watu, kuna watu wapo da wanalipwa, yani kwamba unataka vitu fulani, anaenda anakuhakikishia, anaviangalia, na kutumia picha, kutumia video, unaviona, anaridhika, then ndo anakuthibitishia. Tofauti na ile unaweza kutumia tu mtu ghafla akakutumia mtu ambao tofauti. Kwa unaweza kutumia watu au ukaenda au ukafanya na watu ambao wako smart zaidi. Maana mwanzoni ilikuwa ni changamoto watu kwa kujuana nao, kwa hiyo wanakuchanganyia mzigo. Tofauti, lakini kwa sasa hivi washanijua, tushajuana, tunafanya kazi vizuri.
Plani yako ni ipi? Tunaishia hapa hapa kwa hizi nguo za kuwa tunauza rejareja au tunaenda mbali zaidi?
Na plan yangu ni kubwa sana, like yani nashindwa hata kuiongea, lakini ni plan kubwa. Nataka duka, niwe na duka kubwa ambalo yani kwa Mwanza sijaona, ni picha nilionayo kichwani mwangu ni kubwa kuliko hata na nikisema nielezee, ila nahitaji kuwa na duka kubwa zaidi ya ile, ni duka kubwa. Ikifika Mwanza hiyo awe ni Ximon Outfit tu, hakuna mtu mwingine. Yeah, that's my plan.
Plani yake anayoitaka ni kwamba ukifika Mwanza ni Ximon Outfit. Tutakuwa tunauza rejareja au na jumla pia ili kuwapatia fursa vijana wengine.
Itategemea, lakini kwa sasa hivi napenda rejareja, lakini mambo yanaweza kubadilika baadaye nikawa nauza jumla. Yeah, lakini napenda sana rejareja kwa sasa hivi.
Kwa Mwanza, Ximon Outfit ana mchango gani kwa vijana wenzake ambao wako mtaani? Wale machinga ambao wameanza nao safari, lakini pia hata wale ambao hawakuanza nao safari, wale ambao wanakuja kwako wanakulilia kwamba mimi natamani kuwa kama wewe, natamani kuwa, yani una mchango gani kwa watu kama hao?
Wapo wanakuja sema kwa sasa hivi nawapa ushauri, maana kifedha sio vizuri, lakini nawapa ushauri. Kuna wengine nakwambia bana, mimi nashindwa nianzie wapi, namwambia anza hapo hapo ulipo. Yaani wengi nawapa ushauri, nawapa connection bana, unataka nguo naenda sehemu fulani hivi na hivi, unaanzia hivi na hivi na hivi, iko hivi. Na washauri vijana ni wengi sana, na wengi pia wameanza kuuza nguo, kuna ambao wanauza special, kuna ambao wanauza mtumba, sehemu mbalimbali. Wengi sana wananicheki DM, wananiomba ushauri na washauri namna ya kuanza.
Biashara yako ina mchango gani kwa watu tofauti tofauti? Kuna mabodaboda, kuna watu gani, kuna yaani hivyo umegusa watu wa aina gani, au ni wewe peke yako ile inaitwa one man army, au kuna ile kwamba sawa kidogo kidogo tugawane na huyu, tugawane na huyu, tugawane na huyu.
Ya, nahisi tunategemeana. Kwa mfano mimi wakija hapa kuna mabodaboda wamepaki hapo, watapata abiria, watawapeleka sehemu. Kuna watu ambao labda kwa mfano labda mimi nauza labda jeans, t-shirt, kuna watu ambao wanauza viatu bana, oh kuna mtu anataka viatu na mconnect na kwa hiyo tuna share, tunajaribu kushare kwa sababu lengo ni kufanikiwa. Huwezi kumnyima mtu fursa, kwa hiyo unamsaidia kulingana na namna inavyohitajika. Kwa hiyo kuna bodaboda wanapata abiria, kuna watu wanauza viatu, kuna watu wanauza hivi, kuna watu wanataka nguo za kike, una connect hivyo.
Hapa nguo ya bei ya chini kabisa ni shilingi ngapi na bei ya juu kabisa ni shilingi ngapi? Yaani gharama zako za nguo ni shilingi ngapi?
Kwa upande wa t-shirt ilipo ya bei ndogo ni 20,000, ila mpaka 25 mpaka 30 mpaka 40 inategemeana. Kwa upande wa jeans ya bei ndogo ni 30,000 mpaka 70,000 tunafika wakati mwingine. Kwa itategemea ni jeans brand,
Jeans kali haipauki? Kali kweli?
unyama, msiba.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Sawa. Ni ushauri gani ambao unaweza ukampatia sasa hivi kijana yoyote wa Kitanzania ambaye anakutazama kupitia Yuboxtv?
Ushauri uliopo ni kwamba mimi nikiangalia nilipoanzia na nilipokuwa na hapa nilipo sasa hivi, sipo yani sio watu wakubwa, lakini nashukuru Mungu kwa ushauri wa vijana, yani inabidi uanzie hapo hapo ulipo, yani anza leo, anza na chochote ulicho nacho, utafika. Ukikipenda kitu ukiamini kitakulipa, yani kitu ukipenda kitakupenda, baadaye kitakulipa zaidi. Yeah.
Sawa. Kijana ambao unatizama Yuboxtv sasa hivi, Ximon anakuambia anzia hapo hapo ulipo. Chukua usemi huu kutoka kwa Ximon kupitia maneno yake. Amini hata wahenga walisema mbuyu ulianza kama mchicha, ulianzia pale pale ulipo. Ximon huyu wa mwaka 2020 sio huyu wa mwaka 2022. Karibu sana katika duka lake hili hapa, bango lake kubwa sana, anajiita Ximon Outfit XO. Humu ndani kuna kodi za kila aina. I say. Kwa hiyo humu ndani tuna nguo za kike tu au tuna nguo zote?
No, tuko na nguo za kiume tu.
Nguo za kiume tu.
Yeah, kwa upande lakini t-shirt anaweza kuvaa wa kike wa kiume wanavaa zote.
Kwa hiyo sisi wanawake hatuna nguo
Kuna ma t-shirt, kuna sweater, kuna pullover, kuna pants pia. Vitu ni vingi.
za kike.
Pants anavaa yote, wa kike wa kiume.
Nitafutie basi kodi ya nitafutie nguo, nitafutie unyama, unyama ni mwingi.
Au vipi? Unavaa pants mwanangu?
Sasa mimi sipendi kuvaa fancy.
Au kuvaa pants?
Mimi sipendi kuvaa fancy.
Basi tukupe t-shirt au koti.
Ya, nipatie t-shirt, nipatie koti. We.
Kuna shilingi hapa hivi.
Unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi sana.
Ya, vitu kama hivyo.
Lakini kwa nini jekundu? Mbona nimesikia mimi Simba bwana?
Asi ndo rangi ambayo Au ya timu Yanga.
Kwani umeambiwa mimi Simba?
Ukitaji hewa.
Hapo vipi cameraman? Hapa kuna hizi
Kuna unyama
kuna beach pia post.
Ya.
Mtu anaweza kuvaa beach.
Ya. Kwa ajili ya upepo nini?
Kwa sababu hapa kutembea barabarani ni uongo.
Kwa Wanyamwezi tunavaa sisi.
Sawa ise. Hii ni koti kali kutoka kwa Ximon Outfit. Shilingi ngapi?
Hiyo ni 42,000.
Hii hapa ni 42,000. Njoo na 42,000 jinyakulie nguo kali kutoka hapa kwa Ximon Outfit. Lakini pia hii track
75,000.
75,000.
Yeah.
Zote hizi au ni nini?
Zipo za bei tofauti tofauti.
Oh.
Yeah.
Sawa, hapa pana track, hapa pana matisheti makubwa sana, hapa kuna dogi dogi zipo. Karibuni sana kwa Ximon Outfit. Tumsapoti kijana mwenzetu. Sisi Yuboxtv tumeamua leo hii kuwasapoti vijana wenzetu. Kwa hiyo hata wewe mtazamaji wa Yuboxtv, amua leo kumsapoti kijana popote ulipo. Ximon Outfit nguo zake zinakufikia. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv, lakini hapa YouTube usisahau pia kutusapoti sisi vijana wenzako. Subscribe, lakini pia share hii link kwa washikaji zako na washikaji zako, waambie Yuboxtv ndo habari ya mjini. Mimi naitwa Sidi Gagna, hadi wakati mwingine.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.